Hizi namba zinavyokuwa zinaelezwa zingekuwa kweli zinafanya kazi na kila kitu kiko vile, tusingekuwa tunaona maisha ya kawaida ukireflect. Yani achana na hizi namba jinsi unavyoziona kwenye magazeti, kwenye ma press conference haya. Hem, jaribu kurudi kwenye uhalisia uangalie, je, hizi namba zina reflect uhalisia wa maisha na uendeshaji wa hizi timu? Unaelewa point yangu? Kwa hiyo ukirudi kwenye zile basics ndo unaweza ukawa na doubt. Kwa mtu kama mimi naweza nikaa na doubt na hizo namba kwa sababu hazinipi actual value kwenye macho ya uhalisia wa utendaji wao wa kawaida. Hiyo ndo concern yangu. Lakini kama inaingia na zinakwenda kuwa invested properly kwenye shughuli za uendeshaji wa timu, tutaona, umeelewa, na then itafika muda tutawapongeza na tutawapa, tutawaimbia na watakuwa wamefanya jambo jema. Lakini mimi sio muumini wa kukurupuka hapo kwa papo kwa kuona taarifa kwenye press conference na kutengenezea muktadha na kuondoka nayo hapo kwa papo.
Na nimeona pia mjadala, watu wanasema mfano MBet bilioni 26 contract ya miaka 5. Mo yeye amewekeza tunasema maisha bilioni 20. Hebu tusaidie kuweka utofauti hapa.
Hiyo ni watu washindwa kutofautisha. Leo hii hiyo inayozungumziwa hiyo bilioni 26 ya leo, thamani yake ya leo, si ndio? Usicompare na thamani ya bilioni 20 ya miaka 7 iliyopita au 8. Sawa. Wakati huo kwa nyakati hizo, kwa mazingira hayo, hiyo bilioni 20 thamani yake kwa wakati huo ukitaka uithaminishe kwa nyakati za leo, inaweza kawa ni
Ukaongezea sifuri mbele.
ukaongeza sifuri mbele. Umeelewa? Wataalamu wa mambo ya finance kuna kitu wanaita value for money. Umeelewa? Wao ni wanaweza ukaieleza vizuri. Nafikiri kukujibu swali lako ndio hiyo, kwamba thamani ya pesa kwa wakati husika inategemeana na vitu vingi kwa wakati uliokuwepo wakati huo. Kwa kwangu mimi, ukitaka kucompare investment ya Mo vis-a-vis sponsorship ya leo bila kufanya tathmini ya kilichosababisha labda hiyo thamani ya leo mtu kushawishika kuweka hiyo amount leo ilitokana na nini na kuna vitu gani aliviangalia, na ukashindwa ku credit au ukashindwa kumthaminisha na kumpongeza aliyeweka 20B by then when the club was nothing, hautakuwa mtu mwenye maono, hautakuwa mtu unayethamini. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ningependa kutofautisha vitu viwili. Bado investment na sponsorship ni viwili tofauti.
Investment na sponsorship kwanza ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo Mo, kusema ukweli, amefanya kazi kubwa, na mimi watu wengi ambao wanajaribu kuto kuthamini michango ya watu wa the likes of Mo, the likes of Manji, Ghalib, si ndio, GSM kwa sasa Yanga, sio watu sahihi, umeelewa? Wamefanya mambo yao kuzijenga hizi na kuzipa misingi ambayo leo hii inawavutia pia au partners kuja wakiamini hivi vilabu vina security tayari ambayo inawafanya na wao wawe comfortable na wawe na uhakika wa kuja kufanya nazo na kufanya navyo kazi. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama ioje na mashiko.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na mkataba ambao Simba wameweza kuingia jana ama wanasema kuleta mchangano wao, kwa sababu tayari walishatangaza kwamba wao wana makubaliano, tuliona kama majuma mawili yaliyopita.